Só os kimbanguistas sabem o que realmente o desfile transmite.
Siku ya leo. Kwa siku ya leo tunaweza kujiuliza kwa nini le 8 mars. Walituambia kama tariki 8 ya mwezi wa 3 ni siku ya ukumbusho au ya kukumbuka au siku ya mwanamke kudai haki zake ambazo hazipendi kuheshimishwa. Na kwa hiyo tukaenda kuona kumateme zetu. Tuko na thème internationale ambayo inasema investir à faveur des femmes, accélérer le rythme. Hiyo ni internationale, na kunationale wanatuambia accroître les ressources nécessaires à faveur des femmes et filles dans la paix pour un Congo paritaire.
Mtazamaji, matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya. Hujambo na shalom kwa Wakristo wote. Hii ni channel ya Tukutane TV au TKTV. Tuko mashariki mwa nchi ya DRC, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Baraka. Mimi ni TM, jina Mike Malembeni jina langu, nyuma ya kamera ni John. Na hii leo kama ulivyoshuhudia kabisa, tamasha na sherehe kubwa sana. Ilikuwa ni sherehe ya wanawake ulimwenguni, sherehe ambayo inafanyika kila tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka. Na hii leo tuko na mama mmoja ambaye atakwenda kujitambulisha mbele yenu. Mama, jambo.
Jambo,
Ndio, labda watazamaji wangependa kufahamu na kujua jina lako.
kwa jina naitwa Mashishi Wanyema. Mimi ni presidente wa wamama OBC, wamama Amkeni OBC ya Baraka. OBC ni shirika la kijamii ambalo linasindikizwa na IMC ambao lina mdhamini wake USAID.
Naam, mama, kulingana sherehe hii ya wakina mama wote ulimwenguni, tumesikia mengi ambayo uliyaongea kama vile mada ya siku na mada ambayo iko ya kitaifa na kimataifa. Hapa mjini Baraka, ulishuhudia vipi sherehe hii ya wanawake? Je, wanawake walionyesha kuiheshimu zaidi sana sherehe hii au vipi?
Ndiyo wanawake waliheshimu, sababu kama tuliona vizuri, kila kundi la wamama lilisherekea wakiwa na maandishi ambayo yanaandikiwa kuhusu sherehe hii, na wamama pia wakiwa wenye kuhuzunika sana juu ya mambo yanayopita huko kwenye Kivu ya Kaskazini.
Ndio. Na labda tulishuhudia wanawake wengi walikuwa wenye mavazi meusi. Labda watazamaji wangependa kujua nini maana ya yale mavazi meusi kwa wanawake wote ambao walijitambulisha leo kwenye sikukuu hii ya wanawake.
Maana ya mavazi ile ilikuwa ni kuonesha kama tunaomboleza pamoja na wenzetu wa Kivu ya Kaskazini kwa mambo yanayopita kule, mauaji, ubakaji wa kijinsia, kubakwa watoto, kuuawa na vinginevyo ambayo havistahili kutendewa mwanadamu. Ndio maana wamama waliamua leo wavae nguo nyeusi, sababu tuko ndani ya maombolezo.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji, kama umepata kusikia kwamba leo ilikuwa ni sherehe kubwa ya wanawake ambayo inasherekewa ulimwenguni kote, na wanawake leo walikuwa na mavazi meusi. Mavazi yale meusi yalipenda kuonesha majonzi na masikitiko ya mauaji ambayo yanaendelea kupitika huko Kivu Kaskazini.
mjini Goma na vijiji vingine vyote ambavyo vinazunguka mji huo wa Goma. Labda neno la mwisho kwa wanawake wote ambao wanakutizama kwa siku ya leo.
Wamama tunasema mambo mingi, tunawapenda, tunawapenda, tunawaheshimu,
Neno la mwisho, sisi wamama wa hapa jijini Baraka tunakwenda kuomba kwenye serikali yetu ikamate azimio juu ya kukata au juu ya kukomesha vita ambavyo vinapitika kwenye Kivu ya Kaskazini, kwa sababu inaangamiza jamii.
isipokuwa pengine mimi tu mama tena hawajipenda, lakini vile vile ina sababu. Wamama oye, katika sherehe hii mniruhusu niseme kwa Kiswahili kwa sababu watu wengine ndio, lakini mimi
Sababu wanasema ukiua mama unaua dunia mzima, sababu ukitesa mama unatesa jamii yote mzima.
ninawapenda.
Na kwa hiyo tulipendekeza kwenye
Mkuu wa masomo emission inaitwa Radio Effectivement, na mimi vile natumika nilipenda hivi niheshimu kwa sababu wasingejua kama mama
serikali yetu ya Kongo, kwa wale wenye kuhusika na security waangalie namna gani wanaweza kukingia ile, sababu mpaka sasa sisi wamama tuna donda kubwa sana kuona namna gani tunazaa, lakini wewe unauawa leo, mtoto pale, baba pale, watu wote nyumba moja wanaisha kusiku moja.
hata masomo hatuwezi kuwa na wanafunzi kama mkataa wa
Na ndo maana inatuletea uchungu sana, inatuletea maumivu sana.
Nilipata mateatre mingi katika tableau ya watu.
Hasa mimi kama vile mama nilizaa, nililea, lakini sasa unakuta watoto wote wanatoweka kwa siku moja sababu ya vita ambayo watu wanavamiwa na nchi jirani kupitia M23.
Niko na teatre moja nilipata mbele ya sherehe hii, inafahamika kama Sikukuu ni haki ya wakina mama, ndio. Lakini nilipenda kuona katika kijito kimoja mama anapumzika bwana kama mtumishi wake wa kazi, sijue kama ni vile mnafundisha wamama.
Lakini tunajua kama ni serikali ya Rwanda ambao inapiganisha ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mama anaitaka vijiti na miguu
Naam, asante sana mtazamaji, na ni hapa tutakuwa tumetamatisha maongezi haya na akina mama huyu ambaye alikuja kutambulisha wanawake wote katika sherehe ya akina mama ulimwenguni.
pakuko na mtu mgonjwa na yeye polepole tu anachagulia haki ya kina mama.
Na hii ni channel ya TKTV au Tukutane TV.
Ndio ile wamama oye,
Tupo mashariki mwa nchi ya DRC, jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Fizi, mjini Baraka.
sisi tunapenda tuwashukuru zaidi, lakini nina neno pengine moja wala mbili.
Mimi ni Dinamike Malembe, tukutane katika mwafaka mwingine. Kwaheri.